Naam, huku amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kuhutubia taifa hii leo, wakazi wa Eldoret pia wana maoni yao tofauti ambayo wanasema kwamba rais pia aweze kuyazungumzia ambayo ni masuala ya muhimu kwao, lakini bila kupoteza wakati tuzungumze nao waweze kutuambia wenyewe. Asante sana mam, pengine wewe unajua leo rais analihutubia taifa, ni masuala yapi ya maana na ya kimsingi ambayo wewe ungependa yeye azungumzie hii leo?
Mi naona angezungumzia maneno ya uchumi. Ukiangalia wananchi wamesoroteka sana sababu ya umaskini, hakuna pesa. Kwa hivyo tunasema kwamba tunataka azungumzie tutafanya nini ili wananchi waweze kuwa na pesa, waweze kujimudu, sababu ukiangalia pesa nyingi inaenda kwa mshahara ya watu, na watu ambao wameandikwa kazi ni wachache, lakini wale ambao wanalipa hawa ni watu wengi na wao wamesoroteka. Kwa hivyo ninasema kwamba azungumzie hiyo na pia azungumzie maneno ya ufisadi. Tunaona kwamba pesa nyingi zinapotea bure na hatujaona mbinu ambayo wameweza kutumia ili watu waweze kurudisha pesa zetu, kama sisi wananchi ambao tunawalipa mshahara na sisi ndio tumewaandika kazi.
Rais Uhuru Kenyatta leo achukua hatua na azungumzie mambo ya maendeleo. Isikuwe tu ni msemo wake wa kila siku wenye tumezoea. Haki ya Mungu, hata ukiwa ndugu yangu, we will fight you regardless of your position. Achukua hatua na aje kuwa rais wa kukasirika kasirika.
Himiza na atimize na asirudi nyuma ama kuogopa, kwa sababu tuko nyuma yake, ni kupigana na ufisadi ambao umepita mizizi.
Katika ufisadi yenye inaendelea, afuatilia watu wakubwa hao. Wakubwa ndio wanatunyanyasa katika taifa yetu. Ashughulikie hiyo maneno peke yake, ndio tunataka hotuba ya leo.
Yeye akiwa amri jeshi mkuu ambaye ako na uwezo executive order, tafadhali wale wote wamehusika na hizi shida zote watolewe. Hakuna haja kupembelea sana kusema oh, sijui huyu ni wa kutoka wapi, huyu ni wetu, sijui nani. Watu wote wa Kenya ni watu wetu. Kama mtu amechangia kuharibu uchumi wetu, tusipoteze wakati kuweka yeye kwa cabinet ama kwa any parastatal, watu wakanyage nje. Na wengine wale wamepatikana na makosa, hii jela ilikuwa inajengwa ya nani? Watu waingie ndani huko. Na asante.
Asante sana. Naam, vile mmeweza kusikia ni kwamba wakazi wa mji wa Eldoret wanasema kwamba swala nyeti, swala la ufisadi liweze kutiliwa mkazo zaidi na rais hii leo akilihutubia taifa, kwani kulingana na wakazi hapa katika mji wa Eldoret ufisadi umewasorotesha wengi mno. Kutoka kwangu sina la ziada, kwenu studio.